Katika sehemu ambaye ni bustani katika bustani za pepo. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, wa idha marartum biriyadhil janna farta, mnapopita katika bustani za peponi kaeni humo mle matunda. Qalu, masahaba wakasema, wama riyadhul janna ya Rasulallah, ni yepi mabustani ya peponi ewe mtume wa Mungu?
Wanaongea na Abdulkarim Saba. Wanaongea makatibu wa Markaz Safina kusomesha katibu wa
Akasema, hilaku dhikri, mahala ambako au majalisul ilm, sehemu ambako anatajwa Mungu, watu wanafundishana humo kitabu chao ambacho ni Qur'ani na suna za mtume wao ambaye ni Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Kwa maana hiyo tupo katika eneo zuri, eneo takatifu lisilokuwa na shaka. Mwenyezi Mungu atupe malipo yatakayelingana sawa na kazi tutakazozifanya hapa. Ndugu zangu, naomba nichukue fursa ya kusema machache sana kwa muda huu. Kama tulivyokuwa tumeelezwa na kuambiwa kwamba nini tija ya markazi hii Safina. Tija yao kubwa ni kuhakiki kwamba watu wanafika salama kwa Mola wao, pakiwemo humu elimu, pakiwemo humu kuombeana dua zilizo njema, na dua ndio zimeutengeneza huu ulimwengu. Kitu kinachoitwa dua huwa ndio muongozo wa kila jambo, lakini si wote basi ambayo wanaweza wakafanya kazi hiyo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, waltakun minkum ummatun yad'una ila alkhair, lipatikane kundi katika ninyi ambalo litafanya kazi yad'una ila alkhair, kukuiteni katika kheri. Ikiwa ni kusoma basi ni kheri, ikiwa ni kuomba dua, kuombewa dua, kumwombea dua mtu, kuwaombea watu dua ni kheri. Sasa wapatikane watu hao wafanye kazi hiyo, wayaamuruna bilma'rufi wayanhauna 'anil munkar, na wafanye kazi kubwa ya kuamrisha yaliyekuwa mazuri na kuwakataza yaliyekuwa mabaya. Mwanadamu alivyo yeye ni dhaluman jahula. Mungu ndiye anasema hivyo. Mwanadamu huwa anaidhuru nafsi yake mwenyewe, anaidhuru na anaidhulumu mwenyewe. Ikiwa ni hivyo basi, lipatikane hilo kundi katika nyie ambalo litawaita watu kuja katika kheri. Kheri hiyo ni kuwasomesha watu kumjua Mola wao. Ikipatikana elimu ikapatikana na ibada, basi mambo mawili haya yanashirikiana, jamii itakuwa ya amani, ya salama. Mtu akiwa ana tatizo akajua kwamba yupo anayetoa matatizo, lakini kwa njia kupitia mtu fulani, basi mtu huyo ataongokewa. Na leo mtu akiumwa sana, katibiwa sehemu mbalimbali, mwisho huwa tunasemaje? Tumemwachia nani? Tumemwachia Mwenyezi Mungu. Bimaana tunaendelea kumwombea Mungu huyu. Mtu mambo yake yakiwa hayaendi, mwisho atasema naombeni dua. Sasa lipatikane kundi miongoni mwenu litakalowaita watu katika kheri na lifanye kazi ya kuamrisha mema na kukataza mabaya. Mungu anasema ulaika, hawe humul muflihun, Hao ndio waliyefaulu, watu wanaewaita watu katika kheri na wakawaamrisha kutenda jema na kuacha yaliyekuwa mabaya. Bwana mmoja anaitwa Dhulqarnain. Jamaa huyu amepea sana katika uchamungu. Ikiwa kwamba wajibu wa watu wachache watoke waende pahala popote hapo duniani wakafanye kazi hii, huyu Dhulqarnain Mwenyezi Mungu anamsimulia katika surati Kahf, hatta balagha maghriba shams wajadaha taghrubu fi ainin hamia wa wajada indaha qauma. Dhulqarnaini alienda mpaka mwisho wa magharibi, akalikuta jua linazama kwenye matope mengi meusi. Akalikuta jua linazama kwenye matope mengi meusi. Fawajada indaha qauma, huko magharibi huko akakuta kuna watu. Tunatumia lugha ya watu ili watu wapate kufahamu, lakini haikuwa ni watu kama binadamu, hawakuwa ni malaika, hawakuwa ni majini. Mwenyezi Mungu akasema, ya Dhulqarnain imma an tu'adhiba wa imma an tattakhidha fihim husna. Alikuta kuna makundi mawili, kuna kundi lina muasi Mungu, kuna kundi liko sawasawa. Sasa akaambiwa ima uwafanye hawa uwaadhibu hawa, ima uwafanye wawe wema. Kwa lengo la Dhulqarnaini kuenda kule. So kule alienda na mtu mmoja aitwa Khidhiri. Khidhiri hafi mpaka siku ya Kiyama. Walienda na Khidhiri. Huu ulimwengu huu ni ulimwengu mweupe, kuna ulimwengu mwingine mweusi. Walivyofika pale iliwalazimu waingie ndani, kwa sababu waliambiwa kuna maji ya uzima, maul haya, maji ya uzima. Walivyoingia kule ni giza mle. Khidhiri alisikia sauti inamwambia, ya Khidhiri, hapo ulipo piga hatua tatu uelekee kuliani kwako, kuna hayo maji. Akaenda hatua tatu, akayaona yale maji, akayanywa. Mwenzake Dhulqarnaini wamepotezana kule katika ule ulimwengu wa giza. Wakati wanatoka, na yeye Dhulqarnaini akasikia sauti inamwambia, hapo chini unakanyaga kama ni kokoto, ukiokota utajuta, ukiacha utajuta. Dhulqarnaini aliinama akaokota, lakini kidogo. Wakatoka. Khidhiri anamwambia, vipi yale maji yalikuwa matamu eh? Akijua na mwenzake amefanyaje? Ameyanywa. Kumbe Dhulqarnaini hakuyanywa maji hayo, aliyekunywa ni peke yake yeye Khidhiri. Lengo na makusudio, walienda kufanyaje? Walienda kufikisha ujumbe wa Mwenyezi Mungu, kuwafanya watu wawe wema, watu wafike salama kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo na wenzetu hawa wameliona hili kwamba ndio jambo zuri, wakaamua kuteketeza umri wao, ujana wao, mambo yao, ili wajiwekeze kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Siku watakapoulizwa umri wenu mliutumia katika nini, watasema tumeutumia umri wetu katika jambo lako Mungu. Wakiulizwa mali zenu mmetumia wapi, watasema tumetumia kwako Mungu. Ujana wenu mmeutumia wapi? Tumeutumia kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama alivyojitambulisha mheshimiwa wetu Sheikh Miraji. Akiwa hapa ni shekhe, akiwa hapa ni shekhe, lakini kule atakuwa mheshimiwa.
Hapa ni shekhe kwa sababu anatuunga mkono sana katika mambo yetu. Amekuwa mchangamfu sana. Yeye moyo wake umetambua kwamba ipo siku itafika siku atakuja kuulizwa uliutumia nini ujana wako. Atamwambia Mwenyezi Mungu, ujana wangu nimeutumia kwenye dini, tena nilikaa na watu wa sampuli zote. Mheshimiwa mwingine hawezi kuja kukaa hapa, hawezi kabisa, wala kuonana na watu kama sisi. Lakini kwa moyo wake wa kumtambua Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kwa sababu anajua atakuja kuulizwa siku moja, na sote tutakuja kuulizwa. Lakini kituo hichi basi kiwe ni sababu ya sisi wengi kuipata rehma ya Mwenyezi Mungu na kuingia katika pepo. Niwaombeni baada ya hayo kwamba hilo ndio lengo la markazi hii, lakini pia ndio natija yao kubwa. Na wahusia sasa na wao jamaa hapa, muwe na vitu vitatu. Kwanza, subira. Kuweni na subira katika kituo hichi, kuweni na subira. Fasbir lihukmi rabbik, subirini, subiri katika hukumu ya Mola wako. Ukifanya subira katika jambo lolote utalipatia tija yake. Mtume alisubiri, ndio leo sisi tupo. Jambo la pili, kuweni na msimamo. Innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alaihimul malaika alla takhafu wala tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun nahnu awliyaukum fil hayati dunya wa fil akhirah. Wale watakayesema Mola wetu ni Allah, wakawa na msimamo wa kufanya kheri, wakawa na msimamo wa kuacha mabaya, Mungu anasema tutawateremshia viumbe wa kimalaika. Malaika ndio watakuwa walinzi wao. Saa anakufa, wale malaika wanawaambia ala takhafu, msiogope kufa, msiogope huko mnakokwenda, wala msihuzunike hivyo mnavyoviacha. Nimeacha mke, nimeacha mume, nimeacha mali, nimeacha gari, nimeacha nini. Wala tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun, furahini leo mnapata pepo ambaye mlikuwa mnaahidiwa. Na neno msimamo sio mchezo, sio jambo la kawaida kawaida. Mtume anaambiwa fastaqim kama umirta, kuwa na msimamo kama ulivyoamrishwa, bimaana msimamo wa kutenda kheri na kuthibiti katika jambo ambalo mnalo. Jambo la tatu, tawakalini kwa Mwenyezi Mungu. Wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuh, yeyote atakayeegemeza mambo yake kwa Mungu, basi Mungu anatosha kuwa ndio mlinzi wake. Rabbul mashriqi wal maghribi la ilaha illa hu fattakhidhuhu wakila, Mola wa mashariki na magharibi, huyo ndio mfanye kuwa ndio mlinzi wako. Basi mambo matatu haya mkidumu nayo, mtatusaidia wanajamii, watu wa Singida, hususwa Mitunduruni. Nini kwa misemo? Kasembe. Kasembe hii nimesikia, mimi nimekulia hapa sijasikia. Sijui mwalimu Yahaya kama wewe hii. Tumesikia leo hii kumbe kuna Kasembe. Sisi tumezaliwa humu na tumekulia humu. Lakini baada ya kuwa na mbawa ndio tumesambaa sambaa. Sijui Mheshimiwa Al-Habib Othmani Mkoko, ili ulilikuwa unalifahamu? Aha, basi tuyapokee haya. Tuyapokee. Ndugu zangu, naomba kwa dakika nyingi hizi ambazo nimezitumia, basi nisiendelee kuwatwailishia muda wenu. Na Mwenyezi Mungu atukirimu peponi, na Mwenyezi Mungu atupe kila ambalo ni zuri katika maisha haya. Lakini mimi nimefurahi pia kupata mwaliko huu na kupata tija hii. Natamani pia hata siku ya mazishi yangu Muwepo hata kama watu wa sempule hii, itakuwa vizuri, mtafurahi kwa sababu maiti anaona. Mkisikia nimekufa basi msifanye khiana, moja kwa moja kindai neema pale, basi mje mshuhudie hata jeneza kwa mbali, hilo linaenda. Sio kwamba ndio nakufa mpaka niwazike nyie wote kwanza, alafu mimi ndio nitamaliza. Watu wasijakaona la sasa hapa ndio natuaga, bado nipo mheshimiwa, bado tupo. Amina, tumefurahi sana pia ujio wako na kuwa pamoja na sisi. Inshallah Mwenyezi Mungu atafungua milango yako, na Mungu ashatia tiki, hakuna wa kuweka X. Nasema tu kwamba wasiyati laka ya dhal fadl wal adab, wasia wangu kwako ewe mtukufu mwenye heshima, inshiita an taskuna sami min arrutab, ukitaka kupata misho kuifikiria, taqwa lilahi alladhi turja marahimuhu, ni kumcha Mwenyezi Mungu ambaye anatarajiwa huruma zake, alwahid alahad, mmoja peke, alkashafi lilkurab, mwenye kuondosha matatizo. Allahumma rzuqna fahama an-nabiyyin wa hifdha al-mursalin wa sur'ati ilhami al-malaikati al-muqarrabin bi rahmatika ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin farij ala al-muslimin wal afwa minkum. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh, walhamdulillahi rabbil alamin.
اللهم لك الحمد أنت نور السماوات والأرض ومن فيهن، ولك الحمد أنت قيوم السماوات والأرض ومن فيهن.